Ana master na nini, lakini unamtizama cha Mungu wangu, unabaki. Kwa hiyo hii inanifanya niende taratibu, lakini huko mbele tutaweza tukapata ufumbuzi. Ni lazima tuwe na kiwanda kikubwa. Wizara ilipitisha, maana hawezi kusajili dawa bila kuwa na sehemu ya uzalishaji. Walikuja wakakagua, wakaipa A, wakapitisha. Ndugu zangu wa Zanzibar wakasema haiwezekani dawa zije kwetu mpaka tuone hicho kiwanda. Wakaja wataalamu wao tukawapa. Wakatukosoa wakasema hapa mjaandika Kiingereza sehemu ya kuweka dawa. Nikamwambia hiyo tusibishani kwa hilo, si Kiingereza tu, tukawaandikia nao wakapitisha. Kwa hiyo kinachonifanya nisiende kwa spidi ni timu, lakini hakuna changamoto yoyote. Basi hata hiyo lugha useme unatibu HIV tungeikubali, mgonjwa si anapona. Sasa mnabishania nini? Ingekuwa si ya ukweli ingepen kidogo, lakini sasa mtu anapata mafanikio anamwambia mtu mwenzake. Ndio maana huoni bango, kwa sababu wewe ukipona utamwambia tu fulani. Kwa sababu hata nikiwaita wengi na hudumiaje, kwa sababu timu nilokuwa nayo si madhubuti. Kwa hiyo nakwenda taratibu nikitizama yule mtu ambaye msikivu, mvumilivu kama nilivyovumilia mimi. Mimi nimesota, mimi nimefundishwa na wazee wawili. Mmoja nimesota miaka karibia 18, mmoja miaka 15. Na unaona kabisa unatumia nguvu zako, unaomba nauli huyu, unamnyang'anya huyu, unamwambia hivi, unakwenda unafanikiwa. Unafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo inakuwa changamoto kidogo.
Okay. So ukiacha na NIMR na taasisi nyingine ulioisema, hii dawa ilishapita kwenye FDA na WHO, na kama ilishapitia huko
WHO WHO wako huko. Kwa nini tupeleke WHO? Kuna mantiki gani?
kwa sababu ina
Unajua, ngoja nitakusaidia kitu kimoja. Leo Warusi wanaweka hela yao. Kulikuwa kuna dola. Wamefikiri wasema hapana bwana, acha na sisi tuanzishe. Marekani anakasirika. Lakini leo Mkorea ana staili yake ya maisha na ndoto yake. Kwa nini mimi niishi kwa ndoto yako au kwa ndoto ya mtu mwingine? Hata profesa ananiambia unajua hujulikani kimataifa, utakuwa hujulikani kimataifa. Nikamwambia bwana, hizi lugha ambazo mimi sizioni kama zina mashiko yote. Muhimu na unachokifanya ni salama, kina ubora. Utakapofikia wakati wa kwenda huko, lakini lazima mjue kama dawa ni biashara. Dawa tena sio biashara ndogo. Dawa ni biashara kubwa, zinahitaji siasa, zinahitaji mbinu, zinahitaji vitu vingi. Sasa unavyopeleka WHO, unataka wakusaidie wao kutangaza, unapeleka wataka wakosoe, bwana hapa ukufanya vizuri, wanajua formula hiyo. Kuna vitu vingi mtu anazungumza, unaona kabisa kavaa tai lakini mropokaji mstaarabu. Kwa hiyo hili nalo ndio changamoto iliyokuwepo. Mradi mamlaka yetu ya nchi imesema kitu hichi ni kizuri. Kwa nini anze WHO sijaikamata Kenya? Sijaikamata Rwanda vizuri. Nina Wakenya wanatumia dawa za 4A9. Sio wote. Nina Waganda wanatumia dawa 4A9, sio wote. Na South Africa wanatumia 4A9, sio wote. Ndani sijaimarika, vipi niende huko? Sasa ukishampelekea, maana yake unapeleka kwa mawazo mengine. Sasa na hata haya nilikuwa naona leo wanasiasa wanatusaidia sana kujua upeo wa taaluma zao. Mimi nitakosoa. Hii imenikwaza kidogo. Sawa, si vibaya. Mbadala wako ni upi? Wewe unajipanga kukosoa. Sawa, huyu mtu kakosea. Wewe sasa tueleze unawezaje kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine? Hakuna hiyo kitu. Sasa unaposoma mawazo ya mtu, maana ninapokuletea wewe, maana yake mawazo yangu siyaamini, nayaleta kwako. Wewe sasa hujui hichi kitu unafanyaje? Ndio maana tuna miaka 40 hatuna dawa ya ukimwi katika taasisi yetu kutangaza, kwa sababu hawajawa na uwezo huo, au wanasubiria waletewe. Sasa kama wakuletewa hawezi kupata.